Wada, kulikoni? Ha?
Hamna kitu mama. Tumepishana tu na mwenzangu. Alikuwa akilalamika kwamba umekuja bila taarifa.
Mimi nimekuja hapa bila ruhusa. Yule baba akasirike mimi kuja hapa bila ruhusa? Sio kweli. Hebu niambie shida nini? Eh?
Tumepishana. Nilikuwa namuomba kwamba asiondoke bila kula, lakini mwenyewe anaonekana alikuwa na haraka. Ndio maana tukawa tumepishana Kiswahili kidogo.
Mtu kabisa umlazimishe eti kula aondoke vile alivyopita. Eh? Mbio vile utafikiri kapigiwa simu ya msiba. Alafu unaniambia eti kisa chakula sasa. Wewe unanidanganya, si ndio? Unanidanganya? Naomba uniambie ukweli. Shida iko wapi? Shida nini? Umenisikia? Haya, niambie. Shida nini?
Ni uzembe wangu tu mama. Leo ilikuwa ni tarehe kliniki. Kwa hiyo yeye alichokasirika ni kwamba sikumwambia kama baba kwamba leo ni siku ya kliniki. Kweli nimekosea mama.
Kumbe wewe ni mshenzi eh? Eh? Mzazi gani wewe unasahau tarehe ya kliniki? Tena kumwambia mume wako. Una akili kweli wewe? Eh? Wewe una matatizo gani? Ndio maana nakwambia siku zote wewe una matatizo. Wewe uko sawa. Yaani wewe tarehe ya kliniki ulitakiwa umwambie mume wako mapema ili ajue, kwa sababu yeye ndio mwenye hiyo mimba. Ha! Yaani mimi nilijua. Yaani wewe wala wewe. Mtoto wewe mtoto wa aina gani nikwambie kila siku ili upate kunielewa? Kwa nini husikii? Yaani unaona wewe wada wewe pumbavu kabisa.
Mama.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu.
Baby, umeona picha yangu hizi hapa?
Tena umeniwahi kidogo tu baby. Sasa mpenzi wangu muda wote uko busy na simu. Hivi kweli jamani?
Hamna, nilikuwa namalizia kuziedit tu hapa mara moja.
Umependeza. Wewe sasa ukishasifiwa.
Baby, hii hapa nini? Baby, kwani nini?
Hebu ngoja basi kwanza. Bella.
Hey. Kwa hiyo Kanu, siku hizi unatembea na pesa zako kwenye mapaja, si ndio?
Hiyo hela ni ya rafiki yangu. Ushaona kuna mchongo fulani ambao tulipiga. Sasa pesa yake pia nikakabidhiwa na mimi.
Eti hiyo hela sio ya kwangu, ni hela ya rafiki yangu. Toka lini wewe ukaanza kutembea na pesa za marafiki zako kwenye mifuko yako? Yaani mimi baada ya kukwambia jambo langu nina shida na hela yapate wiki mbili sasa, haunipi, usemi chochote. Leo nakuta hela kwenye mifuko yako, unaanza kusingizia ni rafiki yako. Hata kama ni wewe, ingekuingia akilini wewe?
Bella, hebu jaribu basi kunielewa hiki ninachokuambia. Kwani hela zangu mimi ninapoziweka si unazijua? Eh? Pesa inakaa katika draw. Iweje leo nikufiche? Hiyo hela sio ya kwangu na inahitajika kwenye mida ya saa 12 nimpelekee mwenyewe.
Sasa huyo rafiki yako huyo ambaye anataka kupelekewa mida ya saa 12 pesa yake, mimi ndo kijumbe na mimi ndo nitakayempatia hii pesa. Sitaki maongezi tena.
Lakini Bella, Bella,
Sitaki, yani sitaki.
Bella. Hebu nisikie. Bella, fungua basi mlango.
Kama nimesema sitaki usumbufu.
Sasa iweje sasa unanifungia mlango?
Nimekwambia niache, sitaki usumbufu.
Tambua kuwa hela na mkojo vyote ujue ni haja, lakini hela ndo haja kubwa. Natambua hiyo pesa unayotaka, ila mambo yangu bado hajakaa sawa.
Hajakaa sawa eh?
Yaani huyu mwanamke jamani, kwenye mambo ya hela, yaani tulikaa vizuri tu hapa, lakini dakika sifuri tu mambo yashaharibika. Hivi tutachoshana sasa.
Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba leo tuna mada ya kuhusiana na kuchepuka. Ni katika uchunguzi wangu niliofanya nikagundua kwamba sababu ya michepuko inasababishwa na sisi wenyewe partner. Hebu fikiria, umemheshimu mwanaume vizuri, umemtunza, umempa kila kitu, umefanyia kila kitu, kwa sababu unatakiwa umfanyie kila kitu mwanaume wako na usimame kama mwanamke. Sidhani kama mwanaume anataka kukusaliti. Jamani wanawake wenzangu, sidhani kama kuna mwanaume anaweza kaja akaanza kuchepuka tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo tukae sana chini, tulitafakari sana kwa makini, sababu gani mwanamume anachepuka au sababu gani inaletea migogoro ndani ya ndoa kwa sababu ya kuchepuka. Kwa mfano mimi na mume wangu huwa mara nyingi tunapenda sana kuingia live, nyinyi wenyewe mnashuhudia, mnaona ile furaha haijitengenezwa tu, bali mimi na mwanaume wangu kila mmoja akajua majukumu yake kwa mwingine, na ndio maana tumekuwa vile, kila mmoja anampenda mwingine, kila mmoja anamjali mwingine. Hivyo basi sidhani kama hata siku moja anaweza kaja kunisaliti, na hilo nalikataa, haitakuja kutokea kwa kweli. Haitakuja kutokea akaja kunisaliti kwa kitu chochote kile, kwa sababu ananipenda na kunijali, pia ananithamini sana. Nadhani mtakuwa mnashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Hajawahi kunisaliti hata siku moja, na amekuwa akinipenda na kunipa heshima kama mwanamke. Jamani wanawake, hebu kaeni chini tafakari sana kwamba tumekwama wapi, kwa nini mwanaume wangu ananisaliti, kwa nini mwanaume wangu ananipiga.
Tatizo lako hujui kabisa, yani kuchepuka sio kwamba tunapenda. Sasa unakuta mtu mwingine akuhudumia, yani tunachepuka tu kwa sababu ya hela tu. Haya.
Ah, Fatuma, sio kweli jamani. Yaani sidhani kama mwanaume utampa heshima yake alafu akaja akaanza mwenyewe tu kuchepuka na yaani sio kweli. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kukaa na mwenzio chini na kuweza kujadili haya mambo na ukajua wapi unakosea kama mwanamke.
Yaani kuna watu wanaenjoy sana wakiwa kwenye ndoa zao jamani. Hadi namfurahia mahusiano yake. Anafuraha mwenyewe maskini da.
Alafu baby,
Niambie mpenzi wangu.
unakumbuka nilikuomba kile kiasi cha hela kidogo?
Sasa kuna mzigo unaingia bandarini wiki ijayo. Hebu kwanza ngoja, ukishaingia nitakupatia kiasi cha pesa, utafanya biashara, nitakufungulia biashara. Sawa.
Kweli?
Wewe tena.
Haya, halafu kingine, mimi leo sijisikii kabisa kulala hapa. Nataka niende nyumbani kwako.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi naomba kwa sababu pale nyumbani yupo mama mkwe, tusubiri atakapoondoka tu nitakujuza utakuja.
Nakuaminia, hujawahi kuniangusha.
Unajua mtoto na rangi nzuri, ngozi nyororo, mashavu fulani hivi. Usijali. Akiondoka tu nitakwambia utakuja, tutaenjoy. Unajua hata mimi mwenyewe nafurahi ninapokuwa na wewe. Kunywa juice.
Haya.
Namsaidia kazi zote na nimejitoa kwa ajili yake, lakini pamoja na yote bado ananisaliti. Tris, jamani Tris. Hapana, bado ninazidi kukataa. Kwa sababu kwa mfano mimi na mume wangu hatunaga makando kando. Kila mmoja ni mwaminifu kwa mwenzie. Hajawahi kunisaliti, hajawahi kunipiga, sijawahi kujifanya nijione vyovyote vile vibaya. Kwa hiyo kama tulivyoongea na kama ilivyo kawaida yetu, tukimaliza kuongea huwa tunapeana kazoezi. Hivyo basi, wanawake wote naombeni muende mkatafakari sana hii mada ya leo. Na ninawapenda sana. Afu baada ya hapo mrejeshe mirejesho yenu hapa. Bye.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti.
Mume wangu, wapi tena sasa hivi?
Naenda kwa unajua kupika, kwa sababu unapika pika makande tu yaeleweki.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Lakini kama chakula kilikuwa hakijakuvutia, ungeniambia ningeingia tu mwenyewe jikoni kukuandalia chakula kingine unachokipenda.
Ungekuwa unajua majukumu yako kwa kumtunza mume, basi ungepika chakula kizuri. Unapika chakula kibaya, nani atakula?
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni yamejaa maumivu, macho yangu hayaoni mbele ni ukungu. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti na mateso,
Yaani una mambo wewe jamani. Hivi kwanza ile akaunti ambayo ulikuwa unaitafuta sijui ulikuwa unatafuta nini, nguo sijui ni nini leo uliipata?
Ah, Feti mitumba. Hey, alafu ona, kuna ambapo nimeona na kuna ambazo nimechukua. Kuna hii hapa. Hii hapa.
Sema hii hapa ndo kali. Hii nzuri yenyewe.
Sasa tungekuwa wote si ningechukua. Mimi nimechukua vingine kabisa ujue.
Hebu hii hapa nyingine hii. Iko poa pia.
Hii ukipiga na high heels hii. Wow, ba.
Maisha mimi wao.
Vipi?
Ah, fresh, karibu sana.
Asante.
Okay, poa, mimi nipo ndani.
Aya, poa.
Kanu.
Naam.
Hebu muangalizie mgeni kinywaji chochote, maanake kwenye friji huku vimeisha. Sasa sijui utamwangalizia nje.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Na kuna hii hapa. Hii hapa nayo ni nzuri. Umeangaa vizuri.
Hebu kwanza. Mbona una adabu rafiki yangu? Unamwagiza vipi sasa shemeji yangu?
Kwani kuna kosa nimefanya?
Sasa unaona upo sawa? Kweli?
Haya basi yaishe. Kama nimekosea, ngoja niende karekebishe.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Kipenzi. Baby. Mimi naomba unisamehe, kuna muda mwingine mimi nakuwa napitiwa tu. Cheka basi. Nimekuja kufuata hiyo hela nikamchukulia kinywaji.
Usisahau kuniletea chenchi yangu.
Jamani. Haya.